Hata kama ni kijijini sana, lakini unatembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, macho yako yanafurahia mandhari na unaona miti jinsi ambavyo watu wamepanda miti. Unaona bidii ya mwanadamu kupanda miti na kutengeneza mazingira. Sasa njoo sasa kwa wabunge wetu hawa, anatoka Dar es Salaam anakwenda Dodoma, au Dodoma kuja Morogoro, au Dodoma kwenda Mwanza, Mwanza kuja Dodoma. Jangwa kila kona, na hakuna mtu anayejali. Mandhari zinatengenezwa, watu wanatengeneza nchi zao. Mnatuendeshea magari makubwa makubwa kwa pesa ya Watanzania. Kwa kazi gani mliofanya katika nchi? Mmefanya nini hasa cha kustahili magari makubwa ya milioni 500 katika nchi yetu? Mmeleta mawazo gani mazuri ya kusaidia taifa ili wananchi wasikie raha kwamba mmefanya kazi kubwa? Mnajipa mapesa mengi, magari makubwa makubwa, lakini mawazo ni madogo madogo sana yasiyokuwa na faida, na nchi inazidi kuwa jangwa, na ninyi mmeng'ang'ana na magari makubwa makubwa, hamna fikra za kutengeneza na kuirembesha nchi. Ninyi hamkustahili hata bajaji, kwa sababu mna mawazo ya kiwango cha chini sana. Nimesema kila wakati ya kwamba mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea, na kwamba katika kila taifa idadi ya watu wanaosababisha mambo mazuri kutokea katika hilo taifa inapoongezeka idadi hiyo, taifa hilo linapiga hatua kusonga mbele. Bahati mbaya katika nchi yetu idadi ya watu wanaosababisha mambo mazuri kutokea haipo. Watu wamejaa ulafi, watu wamejaa ubinafsi na tamaa kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Nchi yetu inahitaji vijana kama vile akina Mheshimiwa Polepole, inahitaji vijana kama vile akina Mheshimiwa Gwajima, inahitaji vijana kama vile akina Mheshimiwa Mpina, watu wanaowaza mbali, watu wanaoitakia nchi yetu yaliyo mema. Lakini hawa wa zamani, hawa wenye mawazo ya kizamani ndio wametufikisha hapa, na hapa tulipo ni pabaya sana. Nchi inakuwa na vikundi vya watekaji, nchi inakuwa na vikundi vya kupoteza watu, kuua watu na kufira watu. Na wazee wapo tu wanaangalia tu hivi. Wa zamani wapo wanatoa macho, wanaona mambo hayo ya kishenzi ni mambo yanayofaa katika nchi yetu. Tukibakia na aina hii hii ya viongozi katika nchi yetu, hata hii dira mliopitisha ni dira ya porojo tu, hakuna lolote ambalo utakalofanyika. Ni maneno maneno tu, uswahili uswahili tu, ujanja ujanja tu, lakini nchi hii itabaki hivi hivi miaka 25 ijayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu miaka 25 iliyopita si tulikuwa hivi hivi, na hali imezidi kuwa mbaya zaidi. Nini cha kutuaminisha kwamba eti miaka 25 ijayo ndio itabadilika? Kama tumeshindwa kubadilika miaka 25 iliyopita, nini cha kutubadilisha miaka 25 ijayo? Kumbuka, mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Nikikusalimia kutoka taifa la Marekani, huyu ni Critical Thinker, Gospel Ambassador, mzee wa fumbua macho, Anko Mafanikio, Engineer Submarine, mwana wa Afrika, mwana wa East Africa, Pojaka Magepe Mwanangikuru, Agaya, Bangladesh.